Karibuni katika somo la mwisho la masomo ya basic au masomo ya awali au introduction to computer. Yote ni somo moja. Ukisikia computer basic, ukisikia sijui masomo ya awali, ukisikia sijui basic, ukisikia sijui introduction to computer, ndio masomo ambayo wewe umechukua hivi sasa. Kwanza tunatoa pongezi kwa watu ambao wamefika hapa ulipofika, kwa sababu hapa tunaagana katika kozi ya basic. Inayokuja ni masomo ambayo kama tulivyosema ya ziada, utakuwa multitask manager. Unataka tu kuelewa Windows kutumia kompyuta, sasa hivi unaweza kuitumia, sio tena mtu ambaye hujui kuandika wala kusoma kwenye technology. Katika somo hili tunasoma nini? Hapa tunasoma Windows ile ambayo tulikuwa tumeisoma ni Windows 7, na hii tunaifungua leo ni window nyingine kabisa. Nadhani tumesoma nini maana ya Windows. Ukisikia Windows nini? Kampuni yetu inatolea window mbalimbali, Windows mbalimbali au aina mbalimbali. Kuna Windows zimeanzia zamani mpaka sasa hivi tumezikuta wengine 7, watu wengine wamezikuta XP, kisha 7, kisha 8. Sasa hivi tupo kwenye 10 na kwa muda huu naongea tumefika 11. Ila Windows 10 bado haijatangazwa kusitishwa moja kwa moja. Kwa tunasoma leo kutumia Windows 10, lakini pia tutasoma namna gani unaweza ukatumia Windows zingine baadaye zinazokuja hata kama itakuwa ni milioni. Somo fupi tu kama summarize. Tutaangalia katika somo hili vitu ambavyo vimepungua au vinaweza vikakupa tabu wakati unaifungua window hii hali ya kuwa umesoma Windows 7. Ile ni Windows 7 kama tulivyosema. Nikifungua syllabus ambayo tumeitumia sisi kwenye masomo yetu ili tuangalie nini kinaendelea, ni kwamba katika somo letu tunasema tunaangalia vitu ambavyo vimetofautiana. Kwa vitu ambavyo havijatofautiana tuviongelee. Kwa mfano, what is Windows introduction ni ile ile, hamna tofauti. Kuna kufungua kompyuta au kuwasha na kuzima, hakuna tofauti, isipokuwa tu sehemu ya kuzima unaipata wapi. Kikawaida nataka tuje kitu kimoja. Njia shortcut au njia nyepesi ya kutumia Windows yoyote ni kutumia kibodi. Hifadhi shortcut za kibodi ni muhimu. Ukibonyeza Alt plus F4, nadhani tumeichukua kwenye Windows 7 shortcut au keyboard shortcut, itakuruhusu kuzima kompyuta. Haijalishi unatumia Windows 7, Windows XP, Windows nini, Windows yote unajua wewe, madamu inatoka katika shirika la Microsoft, ukibonyeza vitufe hivyo itazima kompyuta hata kama ni Windows milioni. Kwa bonyeza Alt F4, njoo hapa, chagua unachokitaka. Kurestart, kufanyaje. Imetofautiana vitu vidogo. Katika Windows 7 kuna kitu kinaitwa log off, ambapo katika Windows 10 wameandika sign out. Kwa hiyo usichangaye, uhifadhi switch user. Ukijua hii ukaipata hii ni shutdown, maana yake hii ambayo wewe uelewi, inajua hii itakuwa ni log off. Kuna kurestart ndio ile ile, hakuna tofauti. Cancel kama uhitaji, na kama utakuja hapo ukibonyeza pap kwenye hii sehemu ya start itakufungulia start yake. Ili upate sehemu za kuzima, angalia kikidude. Kikidude ni alama ya power sehemu yote. Kwa ukibonyeza hapa utapata, itakwambia, yani utafika kwenye kuzima kompyuta yako, kwa sababu hii ni sehemu ambayo inahusiana na power ya kompyuta yako. Bonyeze, utakuta kuna shutdown na restart. Nini kimezidi chingine? Katika Windows 10 kuna kitu kinaitwa setting. Ingia hapa, ukibonyeza hiki kidude, ukibonyeza hapa atakufungulia setting inayohusu hii Windows 10. Maana yake una uwezo wa kwenda kufuatilia matatizo mbalimbali sehemu mtu akakwambia inaenda kaingie setting. Kwa setting ndio hapo. Ukiingia kwenye setting huko utakuta vitu ambavyo wewe unavihitaji. Kwa hiyo ni Windows 10. Kuna vitu vingi vya msingi vipo hapa. Hii setting inafanana na nini? Inafanana na control panel kwa mfumo mwingine imekuja. Control panel imefutwa katika Windows 10? No. Iko hivi. Kuipata control panel na vitu vingine vyote, na hii ndio shortcut. Kama kinakupa tabu, ima tumia shortcut keyboard, tumia vitufe vya keyboard au andika kwenye search hapo. Umeambiwa kafungue control panel, umeitafuta hiyo, inaandika hapa control panel. Subiri, baada ya kusearch itakuletea control panel. Umeona? Yeah. Kwa ukipata bonyeza enter. Bonyeza hapo mara mbili au mara moja, bonyeza enter kwa sababu hapo kuna link tumesema sema ambapo kuna link unabonyeza mara moja ili kufungua. Kwa bonyeza mara moja, kama link ina makosa bonyeza mara mbili itafunguka, au tumia enter kuwa kama ni shortcut ya kufungua Kitu chochote kile ambacho unakihitaji ukifungua kwa double click au hata kwa click moja. Hii iliyokuja sasa hivi ni control panel. Kompyuta yangu ni mzito kwa nini? Kwa sababu hii kompyuta imeshushwa kwenye GB 60, chini ya 60, SGB 60 na RAM moja, kwa sababu ni tunaita virtual machine. Mimi natumia Windows 7. Hii nimeiweka kwa ajili ya kufundishia. Kwa hii ni Windows 7. Hii ni nini? Hii ni control panel, umeona? Haina tofauti kati ya hii na control panel ya tuliyosoma sisi kwenye Windows 7, ndio ile ile, kuna tofauti. Tunatakiwa kujua nini maana ya kutoka Windows 7 kuja Windows 10, maana 11, mara C20, maana ndo nini? Iko hivi. Kuna vitu vinaonekana katika matumizi ya Windows kwa watu ambao wanatumia, wanapatwa na changamoto mbalimbali. Mara nyingi changamoto za usalama ndizo ambazo zinapewa kipaumbele. Kwa hiyo inapoonekana kuna changamoto ya kiusalama, yani data zinaonekana ziko hatarini zaidi kuchukuliwa kutokana na security ndogo, yani mfumo wa ulinzi kuwa mdogo, Windows inafanya kazi au shirika la Microsoft inatengeneza hii Windows inafanya kazi au inakaa chini kutafuta namna gani wana solve na kuziba changamoto hiyo. Wanapoziba wanaleta kitu kinaitwa update ya Windows. Ila kuna tofauti kati ya update na upgrade. Kwa maana yake hawa wanaleta nini? Update inakuwa ni kitu kidogo tu, kitu kidogo akihitaji mabadiliko makubwa wanafanya update. Labda sound ilikuwa watu wakiweka baadhi ya watu sound haipatikani vizuri, wakafanya update kwa sound inakuwa inafanya vizuri, wanairekebisha ile sound. Lakini upgrade ni nini? Kuna vitu vingi havijakaa sawa. Kwa hapo wanafanya upgrade, maana yake wanaleta kitu kipya ambacho kinakuja na mfumo mpya. Ni kile kile, yani ndani yake inawezekana kama kinafanana na kile kilichopita, isipokuwa kuna vitu vingi vimezidishwa kwa lengo la kuimarisha zaidi nini? Ufanyaji kazi. Katika somo la Windows tumesoma katika kubadilisha background kuna kitu kinaitwa theme na kuna wallpaper. Wallpaper ni picha tu ya mbele, hii inaitwa wallpaper. Lakini theme inabadilisha mpaka mfumo wa maandishi. Ndio hivyo hivyo update. Update ni sawa na picha ya mbele, yani unabadilisha kitu tu kidogo. Lakini unapofanya upgrade maana yake unafumua kila kitu, na ndio maana ukiangalia hata jinsi ya kufungua ma Windows na sauti zimebadilika kwa sababu hii ni upgrade. Tumetoka kwenye Windows 7, wamefanya upgrade wakapeleka kwenye Windows 10. Update haihitaji malipo, ila upgrade sometimes au muda mwingine inahitaji ulipie ili upatiwe upgrade. Njia nyingine nakupa nyepesi ni kwamba Microsoft anapotoa Windows mpya, maadamu wewe una key ya zamani ambayo ulikuwa unaitumia, unaruhusiwa kuitumia hiyo key katika Windows mpya, kwa sababu Windows kila siku zinatengenezwa. Sasa utanunua mara ngapi? Kwa umekuwekea wepesi huo kwa lengo la kukusaidia wewe kutonunua Windows kila inapotoka mpya. Unafanyaje? Fanya kitu kinaitwa upgrade. Nenda katika website yao, tafuta upgrade kutoka Windows uliopo kuelekea kwenye Windows iliyokuja mpya. Kwa hapo tumeona vitu ambavyo baadhi vimebadilika. Tukija tena kwenye syllabus yetu, restart ni ile ile, mna tofauti na tumeona naipata wapi. Desktop iko vile vile na icon ni zile zile, sijui view show sijui zote zile zile. My computer na disk ni zile zile, ila tu tofauti labda hapa my computer mimi naipata wapi kama sioni. Tumesema kutumia keyboard ni chaguo mzuri zaidi. Kwa utafanyaje? Bonyeza Win key plus E atakufungulia my computer. Kwa hiyo usizunguke kutafuta my computer iko wapi, bonyeza Win key plus E itakufungulia my computer. Au njoo hapa tafuta this PC. Kwenye Windows 10 wanaita this PC. Kwa hiyo tafuta this PC hapa au andika hapa this PC. Itakuja ifungue. Kuna njia mbili, unaweza ukafungulia hapa kama unapata tabu kufungua, kubonyeza bonyeza linki, bonyeza hapa open, atakufungulia this PC. Umeona, atakufungulia my computer. Kwa mimi na kompyuta yangu GB 60, amna vitu vingi, diski moja. Kwa hivyo ndo unatumia vitu ambavyo hivyo ndivyo vitu ambavyo vimezidi, au unaweza ukapata tabu kuvitafuta. Chengine nini? Tumemaliza hapo kwenye my computer, kwa tumetoka kwenye my computer. Okay, nataka niweke kwenye desktop, nafanyaje? Andika pale pale, andika this PC, ulipoifika angalia amekuwekea hapa, nataka nini? Itafute hapo. Kuna open, kuna pin to start, Pin to taskbar, kuna umeona, mwambie niwekee to start, maana yake itakaa hapa kwenye lidude. Start ni wapi? Start ni hapa. Hapa panaitwa start. Kwa nikipin hapa maana yake itakaa hapa, nikija sina haja ya kuitafuta. Taandika hapa this, taambia pin to start. Tayari mara moja tu umeona imekaa hapa this PC. Nataka niweke kwenye desktop hapa, niweke this PC. Nafanyaje? Njia ile ya Windows 7, right click, nenda kwenye personalize. Katika personalize ukishafika huku, nenda kwenye theme. Ukifika kwenye theme, ukishuka chini utakutana kitu chini kabisa, kuna desktop icon setting. Bonyeza, hata kufungulia kidude kile kile cha Windows 7 nadhani tumekisoma. Kwa utaweka tiki my computer, utabonyeza OK, utachagua icon kama unavyotaka, utabonyeza OK, utaikuta this PC iko wapi? Iko hapa. Hakuna ugumu, hamna kilichozidi. Task manager, kila kitu kiko vile vile. Tukiingia katika sehemu ya kuchange background, kuna kitu kinaitwa lock screen. Lock screen ndio nini? Maana yake hapa kuna picha zinazohusiana na kompyuta unapoifunga. Kwa hapa nikizima, nikifanyia lock kompyuta yangu nje, nitakuta kuna hii picha hii. Kwa kama sihitaji nita change, labda nataka picha hii. Kwa sasa hivi nitakuta picha hii. Na hapa inakuruhusu kuweka slide show, maana yake picha zote zinabadilika kila baada ya muda. Kwa mimi sasa hivi hapa nikisema nitoke hapa nibonyeze Win key plus L, shortcut ile ile ya kulock PC, utakuta picha iliyokuwa nje ni ile ambayo mimi nimeichagua. Umeona? Hapa inamaanisha nimetoka, nimelock computer kwa muda. Font ni masuala ya mwandiko. Unataka kutumia mwandiko gani? Set setup ambayo unaitaka wewe mwenyewe hapa kompyuta yako itumie mwandiko gani. Nimekurahisishia kwa sababu katika Windows 7 kidogo mzunguko kuchange style ya Windows. Color ni masuala ya rangi pia, rekebisha rangi zako unazotaka iwe kompyuta yako iweje. Kwa kuna dark, yani inakiza kidogo, na kuna light inawaka, yani inawaka sana. Kwa hiyo dark umeona ina rangi nyeusi na baadhi ya vitu vina rangi nyeusi. Nikifungua hapa folder la my computer kwa mfano, nikimwambia niweke light, ka change tu upande wa huu wa chini na baadhi ya vitu. Kwa dark naweka rangi nyeusi na kinyume chake naweka rangi nyeupe, rangi sio nyeusi. Na katika programu hivyo hivyo nataka uchange kupitia hapo. Kuna dark, umeona, na light. Kwa dark inafanyaje? Dark maana yake na change program zangu zote zinapofunguka window zake ziwe nyeusi. Sasa kwa nini imechange? Kwa sababu hii pia ni program. Umeona? Folder nayo limechange, kwa nabadilisha hapa automatically. Kikawaida watu wanatumia light kwa change unachokitaka. Kuna kitu kinaitwa transparency effects. Ndio nini? Transparency effects ni kuruhusu kuona kitu kwa nyuma. Inaitwa transparency, kuruhusu kuona kitu kwa nyuma. Kwa kama hutaki kuruhusu, utazima hiyo transparency katika upande wa program. Ukitaka utaiwasha. Rangi mbalimbali. Kwa hiyo ni sehemu sinaangalia tu baadhi ya vitu, sio vyote kama tulivyosema. Nakuja hapa kwa start, desktop, computer, folder zote ni zile zile. Tofauti ipo wapi hapa? Kuna somo tumesoma la kuficha vitu, nadhani liko huko chini, tutakuja tulifike. Kwa hapa kuna folder, kila kitu ni kile kile, minimize, maximize ni hiko hiko, kuna tofauti. Kuna rename ile ile, delete ile ile, copy, cut, paste ile ile. Control panel tushaiona, na keyboard. Kitu cha msingi kama tulivyosema, ukitumia keyboard hakuna tofauti kati ya window yote unayojua inayotengenezwa na Microsoft. Kuna refresh ni ile ile, uki right click utakuta kuna refresh au bonyeza F5 kwa sababu ni shortcut keyboard ibadiliki. Kwa hide and show icons ni ile ile, hamna tofauti. Ukiright hapa, ukiright click, ingia kwenye view utakuta kuna show and hide. Kwa mtu ambaye anazingatia atahisi hamna tofauti kati ya Windows 7 na Windows nini. Imetofautiana nini? Huo ndio ukweli. Tofauti iko usoni, uso, picha ya mbele, ama kwenye setting ni zile zile, maneno ni yale yale. Kwa sababu ni kazi kufumua Windows yote, kuifuma upya, usifikiri kitu chepesi. Kwa hiyo wanachokifanya ni kwamba wanarekebisha vitu ambavyo wanahisi vina makosa au watu wanavilalamikia basi.
Ndio maana ukuti tofauti kati ya Windows zote hizo. Ndio maana usimshangae mtu kama anatumia Windows moja. Kama mtu atumii internet, anatumia kazi ya kawaida tu ofisini, kwa nini aweke Windows 10, Windows nini, Windows nini? Anaweka Windows 7 imetosha, madamu ni simple, anaielewa imetosha. Kwa hiyo tumetoka hapo. Okay, katika mhadhara wa pili kuna log off, tumeshaitazama kwa nita sign out na lock ni ile ile, ambapo kwa huku lock natumia nini? Win key plus L, ili natumia shortcut. Background hivi una change vile vile, hakuna tofauti. Slide show iko, kubadilisha picha yako kitaka iko kitu kipo katika Windows 7. Ukiingia sehemu ya kuchange picture utaona hiyo sehemu na utaielewa, sio ngumu. Maana tuiongelee. Taskbar ni ile ile, kufanya unachokitaka. Uki right click hapo utakuta kuna lock taskbar, maana yake inakuruhusu ima uitoe au usiitoe. Kama utaweka lock maana yake hauruhusiwi kuitoa, kama utaitoa lock maana yake utaruhusiwa kufanyaje? Kuitoa. Kila kitu ni kile kile. Kisha ukutana ni settings zingine ambazo unaweza ukazitoa mwenyewe, sio lazima mpaka mimi nije nizitoe. Kutoka hapa kuset time, kuset muda kidogo ni ile ile, ila kuna tofauti kidogo kati ya Windows 7 na Windows 10. Nikija katika Windows 10 nataka kuchange muda, utakuta kuna mkorogano kidogo, kuna mkorogano. Nikitaka kuchange time nikija hapa tofauti na Windows 7 ambapo ukija tu hapo utakuta kuna sehemu ya kuchange, hakuna mvurugano, lakini hapa tofauti, utahangaika hapo wewe, unaweza ukakesha. Hivi right click, mwambie adjust time au date or time. Huo mstari unamaanisha or, yani au, kwa sababu unatumika sana kwenye masomo ya Windows, ambapo kwa sisi kunatumia path, yani kama ni njia, lakini kwenye uandishi wa kawaida tunamaanisha or, mstari huko. Hapa nimeandika program au software. Kwa nitakuja hapa ili ni change mimi mwenyewe niandike tarehe muda wangu, nitakuja hapa nataka sema hapa sasa hivi saa nataka niweke labda saa 5. Njoo hapa mwambie toa automatically zima hii, atakufungulia hii sehemu, fungua, atakuruhusu kuchange wewe mwenyewe. Kwa hapo utaweka saa ngapi, sijui nini, labda utaweka labda saa 5, uta change time, kila kitu tarehe, utaambia change. Unakuta uko imefanyaje, imebadilika. Utaki weka automatically, itarudi ile saa 4 yenyewe. Ukisikia sync au synchronize ndio nini maana yake hivi? Sasa na update, yani labda umeseti muda wako uchukue Tanzania, umeseti hapo umemaliza, lakini bado saa inasoma kama mimi nipo Misri, utabonyeza hapa ili ije saa ya sasa hivi. Kwa hiyo itasoma hapa, itakuja saa ya sasa hivi. Umeona ananiambia tayari, kwa maana inakuja saa ile ambayo wewe umeichagua kwa mujibu wa time zone. Time zone ni hapo. Time zone ni nini? Sio somo letu, lakini ni muhimu kujua, sababu ndio mtu wa kompyuta mwisho siku atakuuliza wewe, kwa sababu watu wa simu ni kipande tu cha kompyuta. Time zone ni sehemu ambayo unaangalia masaa yako unatumia mfumo gani. Kwa hiyo fungua hapa, angalia, chagua. Shortcut ni hivi, chagua nchi ambayo wewe upo. Kwa nimaliza hapa, nchi nyingine kimezidi. Kwa katika time tumeona kuna hide files, kuficha vitu. Kuficha vitu ni vile vile right click feature. Mimi nita right click folder hili, nitaenda kwenye properties, nitaficha. Umeona? Shortcut ya kuja kwenye properties, select folder lako, bonyeza alt alafu bonyeza mara mbili, au bonyeza alt alafu bonyeza mara mbili, papa atafungua properties. Usipate tabu siku nyingine kutafuta properties, wewe kompyuta inachelewa au sijui nini, kuwa advance ushakuwa sasa hivi. Kitoka hapo nini kinakuja katika syllabus yetu? Kuficha mafaili kama tulivyosema. Kufichua ndo tatizo. Nimeshaficha, na fichuaje? Ili uone mafaili yako uliyoficha, njoo kwenye view hapo. Umeona? Njoo hapo kwenye view option. Hapa ndio kuna setting ya ziada ya view. Hapa ni setting ya kawaida ya view, ndio nini? Yaani hapa amekuwekea vitu ambavyo anahisi utavitumia sana. Ona, sijaelewa. Yaani kwa mfano unapoficha folder ili kulionyesha utakuja kutoa tiki hapa. Kwa nimeficha ile folder nataka nilionyeshe, nitakuja hapa nitamwambia nitatoa tiki hapa. Maana yake haihusiani na kuficha folder, no, inahusiana na kuonesha vitu ambavyo umeficha. Kwa hiyo lazima ufiche kwanza, na kuficha tumesema unakuja hapa. Kwa mfano mimi nikificha hii properties nikamwambia hidden, nikibonyeza okay itafichwa hii. Nataka nione naionaje? Fungua folder lolote, njoo kwenye view, njoo kwenye view. Mwambie bwana nionyeshe vitu ambavyo vimefichwa. Umeona? Hivi hapo. Taki toa. Kwa maana yake tiki inamaanisha nini? Inamaanisha hivi, nionyeshe vitu ambavyo vimefichwa. Kwa hiyo utaona folder lako hili hapo.
Ukitoa pale maana yake vifiche tena. Kwa ndio ile ile nitatoa itiki kwa sababu sitaki nilifiche folder. Nataka muda mwingine naambiwa setting sijui nitoe protected si nini operating system files nazipata wapi? Njoo hapo options za ziada, bonyeza hii sehemu utakuta view. Pia kitufe ni kile kile kama tulivyosema, tofauti ipo kwenye njia tu, mfumo wa nje ndio ameweka upo flexible, wanacheza nao wanavyotaka, anaweza kufanya mafoda yawe ndege yawe nini, lakini setting ni zile zile, usije kachanganyikiwa. Kwa hiyo tumemaliza hapo katika hide au hidden files. Auto hide taskbar setting ni ile ile, ingia huko utaona desktop auto arrange ndio ile ile. Thumbnail vitu vile vile, hakuna tofauti. Tumeongelea thumbnail. Programs ndio zile zile na kuinstall ni vile vile, na programs za msingi ndio zile zile, kila kitu ni kile kile, hakuna tofauti. Ilikuwa sorry. Account na vitu vingine ni vile vile, ila tu kwenye account kidogo kuna mvurugano katika Windows hii. Tafungua control panel, mimi nitaandika control panel. Mimi naandika control panel kwa sababu sijui iko wapi, sitaki niende huku nirudi kule, mimi situmii Windows 10. Ndio nakwambia jinsi gani unaweza kutumia Windows yote pasi na kupata tabu. Kwa hiyo ni Windows 10. Nitakuja hapa, nataka masuala ya nini? Ya account. Nitamwambia nionyeshe category. Account hizi hapo. Umeona? Fungua, utakuta hapa kuna masuala ya account na inakuruhusu kuchange, maana yake nataka nitengeneze account mpya, naambia bwana change. Nakuja hapa ninaweza kufanyaje? Hapa ataonyesha account ambayo mimi naitumia ni user. Nitabonyeza hapa, nataka kutengeneza user mpya, mvurugano wake upo hivi. Kwa mimi nitakuja hapa, nitamwambiaje? Naambia bwana add someone else. Bonyeza, isubirie itasoma huko, kimaliza itafungua. Mvurugano uko wapi? Ni kwamba muda mwingine ukiingia automatically na kupeleka ufungue akaunti ya online, maana yake utaifunga kupitia internet. Kama internet hauna, yani kompyuta yako sio connected, hautoifungua kwa sababu unaifunga kupitia internet. Na kuna akaunti ya offline ambapo unaifunga kupitia offline. Kwa ndio vitu ambavyo vimeongezwa, hadi miongoni mwa vitu ambavyo vimeongezwa. Siku zote vitu vya online ni vizuri, lakini katika security jiamini mwenyewe. Yaani ukiniuliza password ya online na password ya offline kwa wapi bora, nitakwambia password ya offline ni bora kwako, kwa sababu password ya online unajua inaseviwa wapi? Haujui. Kwa hiyo imeseviwa kwenye server yao. Ili wewe uifungue kompyuta yako lazima uconnect kwenye server yao, server yao ikufungulie. Umeona maajabu? Maanake kama mtu anapata server yao ana uwezo wa kufikia, au kama mtu anapata njia yako ana uwezo wa kufikia na ana uwezo wa kufungua kompyuta yako. Wengine ataniambia Mac sijui Apple ziko vizuri. Ni maneno tunaongea sisi watu wa kawaida ambao hatujui masuala ya security. Kila siku watu wanahackiwa, haijalishi unatumia Mac, unatumia Apple, unatumia Windows, unatumia nini. Kila unachokitumia madam kina connectiwa na internet ni rahisi kuhackiwa. Kwa usiseme kuwa mimi natumia Mac sitohackiwa au sihackiwi, kwa kitu hakipo. Tumia Apple, tumia sijui nini, tumia Windows unajua wewe hutahackiwa. Windows ambayo imepitishwa katika system yenye security yenye nguvu ni Linux. Wamejitahidi kiasi chao. Pamoja kuwa na wao hatupi 100% tu, wapi 100%, ila wapo juu zaidi ya Apple. Kwa nitakuja hapa nitaandika jina langu na hapa nitaandika jina la mhusika labda my. Nitakuja hapa nitaandika password kama nataka, kama sitaki sitoweka password, sio lazima uweke password. Kwa nitaambia next, ataanza kuniwekea setting. Unaona? Angalia kwa makini hapa ameandika Microsoft account, maana yake ni account ya Microsoft, ni online sio ya offline. Kwa take care. Vitu vya offline kama vitu vya online kama tulivyosema, kama unaweza kujiandaa wewe mwenyewe jiweke vizuri. Vitu vya online usiviamini moja kwa moja. Umegiwa drive sijui unaweka vyakula vyako huko, usichukue vitu ambavyo hutaki mtu mwingine avione ukaviweka kwenye drive. Take care. Hivyo siku watu watafika drive yako utaanza kulia kwa sababu kipo online. Usiamini kitu kipo online. Tahadhari nyingine, kifupi, simu zote katika upande wa security. Sisi tumesomea pia masuala ya security. Hauruhusiwi kuweka kitu ambacho hutaki watu wakione katika simu yenye network. Basi tumemaliza hapo. Kwa usiniambie Nokia yangu mimi hatochi, sijui nini. Mimi sikwambii kama Nokia hatochi au sio hatochi au umefanya nini. Nimekwambia simu ina network, usiweke vitu vyako ambavyo unahisi ni vya hatari, usiviweke. Sasa kama Nokia tochi unaweza kuweka video yako, kaweke. Kwa Kwa Android, sijui Mac, sijui Apple, usiseme mimi sifikiwi. Usiseme hivyo. Jiulize, unaambiwa password yako ni hapo. Unaponunua simu unapewa na password na kia kadi yako. Manake ile kadi ukiandika ndio inakuwakilisha wewe. Nani kakusajili kule ulipo? Kule ambapo akaunti yako imeandikwa, nani kakusajili? Inamaanisha yeye anajua data zote ambazo unazifanya, kama anazihitaji muda wote anazitaka, anazipata. Juzi kuna watu walilia Marekani, walifanyaje? Watu walispy vitu vyao, walivipeleleza vitu vyao, wakaingia kwenye data ambazo ni za hatari. Wanatumia Mac, wanatumia Apple. Tunarudia kwa sababu unasoma kompyuta, ujue network ni, unatakiwa ujue kompyuta nini. Usimwamini mtu akwambia hii kwangu mimi ni thamani zaidi, hii kwangu mimi ni thamani, ni bora zaidi, kina security zaidi. Wewe mwenyewe jua security nini. Kompyuta ni umeme. Chukua hiyo, yani maelezo mafupi, kompyuta ni umeme. Mtu yote ambaye anaweza kufika umeme anaweza kufanyaje? Kukupata. Hakuna njia ya kufunga lock ukauzima umeme. Hamna njia hiyo. Labda umweke mtu na bunduki awe analinda hizi data. Hamna mtu ambaye ana bunduki analinda. Tatizo ni kwamba wale wafanya kazi hauwezi ukawaamini wote, kuna wengine wanatoa data nje. Lakini pili, kompyuta madamu ipo kwenye internet, watu wamesomea kompyuta inafikiria vipi, inafanya kazi vipi, wanaingia muda wowote wakiamua. Hao watu ambao wana haki Pentagon, siku akiamua kukuhaki wewe, usidhani tepu yako itakuzuia, usijiongope. Hapa nimekuja sehemu gani? Kama nataka akaunti yangu iwe online, nitaweka email hapa, nataka offline, mwambie I don't have. Atakuleta hapa kwenye kutengeneza akaunti mpya, email mpya, mwambie sitaki email, nataka nini? Nataka without Microsoft account, bonyeza hapo. Yaani kama hutaki akaunti za online. Kwa atakuleta pale ambapo tulipokuwa sisi. Tunaongelea nani? Mtu ambaye kama umefungua umejikuta ghafla amekuleta kule, andika email sijui nini, kwa utafuata mfumo huu ambao mimi nimeufanya hivi karibuni. Narudia, kama unaweza kuhifadhi password zako sehemu ambayo unaijua wewe ni yani unaweza mtu hawezi kuifika, ni bora zaidi kuliko kuhifadhi vitu vyako online. Usihifadhi password zako za Facebook, za Gmail, si za nini kwenye Drive, kwenye Mac Store, sijui kwenye nini. Ipo siku utakuja kulia. Vitu vyako viweke nje ya sehemu yenye network. Bado hujajua nini kinaendelea. Nadhani hapo ushanielewa. Kifupi chengine, kama unaweza ukaambiwa uchague bwana, kuna simu yenye beti automatically imeunganishwa na kuna simu ambayo beti yake inatoka, uchague beti gani? Chague simu gani? Chagua simu ambayo beti inatoka. Sijui umenielewa hapo? Kuna watu hawanielewi. Madam simu yako imeunganishwa na beti, wana uwezo wa kuspy, wa kukuspy au wa kukuhack au wa kukufikia. Kuna kitu kinaitwa tracking, usikisahau. Kwa nini simu zimewekwa sasa hivi beti hazitoki? Kwa sababu hapo kwenye mpango baadaye wanalenga uingie kwenye system, utake usitake, watakujua wapi ulipo muda wote, kwa sababu hata kama utazima hiyo simu yako bado imeconnectiwa na beti, kwa maana yake charge inaingia. Kuna uwezo hii kompyuta yako unapoizima, unajua kama inafanya kazi, inafanya kazi kwa kupitia kuna betri wameweka ndani mule. Wewe unaona umezima, umeondoka, vitu vinafanya kazi. Kwa simu yako pia unapoizima, madam betri hujalitoa, maana yake bado inafanya kazi. Tunatoa tahadhari hizo kwa sababu kuna kitu kinaitwa tracking. Ipo siku hata atakuja hata kutrack data zako, utaanza kulia, oh, nilizima, nilifanya hivi, ndio ujue athari au hatari ya mitandao. Kwa hapo utaseti vitu vyako ukimaliza. Kwa mimi ukiniuliza unapenda simu beti itoki au inatoka, mimi sina ushamba, mimi na security nini sahihi. Kwa nitachukua simu ambayo beti inatoka, kwa sababu itafika kipindi nitatoa beti, hamna mtu ambaye atanitafuta. Labda watengeneze sasa beti waiunganishe ndani ya motherboard, na kama watatengeneza simu hizo pia nitazijua na sitozinunua vile vile. Ila wanafanyaje? Wanaleta kitu alafu wanafanya kitu ndo wanakilazimisha watu wakizoee, watu wakipende, watu ndo fashion kwa watu wanaingia hawajui, kumbe baadaye wanakuwa wanazingirwa kwenye mtandao. Kama ilivyokuja Apple, watu wanachukulia ni kitu ghali, kitu chenye thamani kubwa, kitu kinauzwa bei kali, sio kila mtu anacho, kumbe hajui kama anaingizwa kwenye mtandao. Kwa hapo nimekuja, tumemaliza upande huo. Tukiangalia syllabus yetu, tumeangalia vitu mbalimbali hivi hapa ni vile vile program na kutoa hivyo hivyo. Tumeiona control panel, ingia kule utakuta sehemu ya kutoa program. Mambo ya program pia ni yale yale, hakuna kilichozidi. Kutuma vitu kwenye sehemu mbalimbali hakuna pia kilichozidi. Na mambo ya ile ilikuwa ni mapumziko. Kwa hiyo we can now playing, kucheza. Mambo ya mapumziko, yani wanafunzi walikuwa wanacheza, wanafanya si vitu gani vya kuthibitisha elimu yao. Interface na FAT elimu ni ile ile mpaka zije nyingine. Kwa Hakuna kitu kipya. Mpaka hapo tumemaliza, tunakupa tena pongezi, umeingia katika ulimwengu wa kompyuta. Jiendeleze kusoma. Kuna course tumeziandaa mbalimbali, ongea na mwalimu kama unahitaji kujiendeleza. Bei nzuri, utasoma, utaimarika zaidi. Thank you for computer training. Tunataka wewe uwe more than a professional. Asanteni.